Taarifa za kisiasa nchini ni kwamba wandani wa kinara wa DCP Rigathi Gachagua wakiongozwa na kaimu katibu mkuu John Methu wamewataka viongozi hasa wale wa serikali jumuishi kuangazia mambo ambayo kinara wao aliyaibua ila sio kuangazia mambo yake binafsi.Wakibaini kuwa serikali inapaswa kujibu iwapo gharama ya maisha imeimarika, mzigo wa madeni ambao wameukopa na maswala ya mauaji ya kiholela. Ni taarifa ambayo iliandaliwa na Zablon Macharia na sasa nakupakulia.
Baada ya kinara wa DCP Rigathi Gachagua kuyafichua anayosema ni maovu ya serikali, sasa wandani wake wamerejea tena na maswali mengine.
All right, this is a statement by members of parliament allied to the people of the Republic of Kenya.
Wakiongozwa na kaimu katibu mkuu wa DCP John Methu, viongozi hao wamesikitika kuwa wandani wa serikali jumuishi wamekuwa wakiangazia maswala ya kibinafsi ya Gachagua ila siyo yale ambayo aliyoyaibua.
For the last 2 days, the broad-based choir failed to address the substantive issues raised by His Excellency Rigathi Gachagua for and on behalf of the people of Kenya. They chose to dwell on petty, trivial matters that are best characterized as rumors. Why can't you prepare a comprehensive rebuttal to the people of Kenya on the 4 years accountability statement presented by His Excellency Rigathi Gachagua? Don't tell us about His Excellency Rigathi Gachagua. Tell Kenyans about William Ruto's 4-year presidency. To the government mandarins, which substantive claims in the 40-page address are false? Provide evidence.
Wakishikilia kuwa serikali inapaswa kuangazia iwapo gharama ya maisha imeimarika tangu achukue mikoba ya uongozi mwaka 2022, iwapo mzigo wa ushuru umeongezeka au la, na iwapo wamebuni nafasi ngapi za ajira tangu mwaka 2022.
Let us remind you the questions that the people of Kenya are asking. On the cost of living, are ordinary Kenyans better off today than they were in September 2022? Show us the figures on household disposable income and purchasing power. On taxation, has the tax burden on the Kenyan households and businesses increased or decreased since 2022?
Japo amebaini kuwa serikali pia haijaangazia maswala ya ukiukaji wa haki za kibinadamu, visa vya uhuni ambavyo vimekuwa vikiendelea kila kuchao na ongezeko la vifo vya kiholela.
The following issues remain unanswered. Number one, on police brutality and goonism, we ask, why did you have to kill Gen Zs on the 24th and the 25th of June 2024 and during the Saba Saba protests? Why were they abducted? Why were they tortured? Why did others disappear? Why are members of the Fourth Estate being harassed? Why haven't the attackers of the Witima ACK Church and Mwiki and Kasarani PCEA been arrested or charged? Yet the evidence has been presented to you.
Zablon Macharia, Undugu TV.